Yamoto Band kipindi wanaiti wakati wa kampeni ilitoka milioni 500, lakini wakiwa wanne, Aslay, MBOSSO, Beka na ule nani mwenye sauti Enock Bella, waligewa milioni 2 2. Sasa kwenye milioni 500 unatupa simu milioni 2 2.
Na wao hawakujua.
Hawakujua. Ndio kisa cha Aslay kujitoa Yamoto Band. Sasa kujitoa Yamoto Band ndio amemzimisha. Sasa Aslay unamsikia? Na ule mtoto ana kipaji kikubwa, alikuwa anatoa nyimbo tatu mwezi mmoja, zote zinafanya. Sasa unamuua mtoto kama huyo sababu ya wizi wako, kwa sababu ya tamaa zako. Sio neno point.
So Aslay inaonekana alifahamu baadaye kwamba zilitoka
Alijua ndo akajitoa Yamoto Band. Sasa Aslay sasa ikawekewa MBOSSO huku, kawekewa Marioo huku. Hawa wasanii wote wa THT, Lina, sio wakina Mwasiti, wakina ndio wamewekewa Nandy pale juu. Akili.
Nilikuwa nataka nikuulize hilo swali pia kwa sababu Yamoto ni moja kati ya kundi ambalo hakuna Mtanzania ambaye ukimwambia kuhusiana na Yamoto Band ataacha kumtaja Aslay, MBOSSO, kwa sababu ilikuwa inafanya vizuri sana na lilivyovunjika hakuna sababu ambayo ilitajwa kwamba sababu ya Yamoto Band kuvunjika ni hii.
Walidai maslahi. Aslay alidai maslahi na wenzake. Unaona sasa hivi Beka anatoa nyimbo inapigwa. Yule nani yule mwenye Wendo Kibela inapigwa. Sasa huko ndo kuna MBOSSO, huku kuna Marioo, Aslay ya Toboi. Ukija kwa wanawake wamewekewa Nandy pale juu. Ila sisi makonki tukinyanyuka.
Okay, so kwa we kama tuseme legend wa muziki, mtu ambaye umepambana na muziki, ukiona kipaji kama cha Aslay kinapotea, unaweza ukashauri kitu gani?
Sio tu Aslay, kuna Zedi Anthony, kuna MB Dogg, kuna Keisha.
Keisha ni mbunge wa viti maalum.
E, wa viti maalum najua, lakini muulize mateso aliyoyapata kwenye muziki. Ndio maana mwambia Mama Samia Suluhu Hassan kampe sikio Keisha, uzungumze naye Keisha, ndo atakuelezea alivyodhulumiwa kwenye muziki. Kwa hiyo tusiwe tu tunakuwa na viongozi, unakuwa na rais, waziri wa sanaa halijui chochote. Shanaelewa vizuri. Sasa kama Keisha yuko pale bungeni, mama si yuko naye jirani, simuulize ulizulumiwa mara ngapi ukiwa Tip Top Connection? Msanii kwanza, haya majizi yaliyo kwenye sanaa inafikiaga wakati labda kampeni za CCM ndio yanajipendekeza, yanatoa jukwaa, mengine anatoa mziki, alafu fungu linatoka kwenye chama, alafu yanawaambia wasanii, Mheshimiwa Rais anataka support, alafu kwenye milioni 10 yanampa msanii 500,000. Unaelewa hicho kitu? Sasa milioni 10 wewe unipe mimi 500,000 kweli? Kwani hata wakati Magufuli anazunguka kwenye kampeni, hilo jukwaa silikuwa la EFM? Nakuuliza sasa, hilo jukwaa ni la nini? Saundi anayotumia CCM inashindwa kuwa na jukwaa lake, inashindwa kuwa na muziki wake. Kama mnamiliki CCM Kirumba, mnamiliki mali kibao, mnashindwa kuwa na muziki wenu? Ndio nakuuliza sasa wewe. Kwa nini ifikie majitu yanajipendekeza eti kwenye serikali kwa ajili ya kutoa mziki, kutoa jukwaa? Serikali inashindwa kuwa na jukwaa na mziki wake? Akili.
Hujanijibu swali la Aslay hapa.
Aslay mimi na kitu ambacho namwombea aendelee kupambana na aendelee kukomaa na asirudi nyuma. Na asikubali kuwa mtumwa. Acha wamzime lakini akae na Mwenyezi Mungu. Mimi wanahangaika toka 2005 kunizima. Lakini nikarudi na Konki. Na sasa hivi narudi tena. Kwa sababu Mungu simuitagi Mungu, namuita Mwenyezi Mungu.
Tuambie nini ambao wanasema maisha yamempiga Dudu Baya?
Ni wapumbavu. Sio, unaelewa vizuri? Ni wapu. Na ndio maana hata kabla ya Konki kuna majitu majinga tena haya kwenye media ya maadui zangu yalikuwa anasema Dudu Baya rudi kwa kijijini. Sijui kijijini Kisesa ni kijijini pale. Kutoka Mwanza mjini kufika Kisesa ni dakika 20. Alafu mimi sijawahi kwenda Kisesa kwa mamangu nikalala. Naenda kusalimia na sepa. Mimi na hudi zangu. Mimi siwezi kwenda Kisesa mwezi mmoja nikakaa na mamangu. Sio, umeelewa? Kwa ni waji. Na kuna kipindi kuna kapumbavu kamoja kalijifanya kameiga sauti ya Nkila, kakaiga ya Roma na ya Stamina. Alitaka kunigombanisha na wale. Ni Wairinga yule dogo. Anasema Dudu Baya kaa kwa shangazi. Mimi na shangazi mimi. Unajua shangazi maana yake nini? Shangazi ni dada wa baba. Babangu toka amenizaa hakunaga dada sisi. Kakaigiza zile sauti ya Yankila, Stamina na Roma. Hata wakina Roma sasa hivi wanasema. Nikampigia Stamina na Roma. Nikamwambia nyinyi ndio mmeimba ujinga huu. Kaniambia sio sisi kaka. Ni kadogo ka Iringa huko. Akaambiwa na mtangazaji mmoja wa Iringa ni mwanamke, akaambia yani hapo umebuki. Mpaka sasa hivi kaingia mitindi.
Sawa. Ulipopotea kwa jinsi ambavyo watu walikuwa wanaona Dudu Baya kapotea, wakaichukua picha ya Dudu Baya wakaiweka na picha ya Roma Mkatoliki. Umeona bwana, wakasema Roma na yeye ameamua kuwa muhamiaji huko Marekani, amepotezwa ili akae huko kwa sababu naye ni mtu wa harakati. Sijui kama najua hujaziona, ila mimi naweza nikakwambia. Picha ya Roma hapa, picha ya Dudu Baya hapa. Hao wote ni wanaharakati. Roma ni mwanaharakati kwa kuimba nyimbo za hip hop ambazo zinakuwa zinagusa mpaka serikali, lakini pia Dudu Baya ni mtu ambaye amekuwa akiwapigania wasanii. Kwanza stori za Roma kwa upande wako wewe, labda kuna stori zozote mlikuwa mnazungumza, kuna kitu chochote ambacho unafahamu?
Roma anaongea ukweli. Ushanielewa vizuri. Ila yeye kaamua kukimbia. Ila sisi ndio kama akina Gaddafi. Na ndio maana Gaddafi wakati wa ile vita ya Libya alifuatwa na Jacob Zuma mara mbili na ndege. Njoo tukupe hifadhi, akasema mimi nafia hapa. Mimi siwezi kumkimbia mtu yoyote hapo. Na tukikutana hata usiku wa manane tutaumizana tu. Ushanielewa? Nitazikwa hapa hapa. Ila yeye kaamua kwenda, kamwacha mke wake na watoto wake fresh. Ila mimi Konki Master Oil chafu hapa Tanzania simuogopi kima yoyote. Ninachozungumza ni ukweli. Sio, umeshanielewa vizuri? Ila Roma anachozungumza ni ukweli. Na ninamwomba hata Rais Mama Samia Suluhu Hassan amruhusu Roma arudi Tanzania. Sio, umeshanielewa? Amruhusu Roma arudi Tanzania. Tufikie hatua ya freedom on speech. Na ndio maana nishamsikia Mama Samia, niko tayari kukosolewa. Sio, unaelewa? Sio mtu anakukosoa unamtumia watu. Wewe sio kiongozi bora. Mimi natamani Roma arudi kwa sababu mimi napenda sana watoto. Watoto wa Roma wamemiss, mke wake amemiss.
Kwa nini asirudi?
Uongo.
Alafu hapo hapo nagandamizia, wajinga wengi walijua Dudu Baya anamtegemea Makonda, anamtegemea. Mimi ni mashine hii, ni konvoi. Unaelewa maana ya konvoi?
Unanipa maneno mazito sana.
Makonda yuko madarakani, Magufuli yanko yuko madarakani, mbona mpaka leo nipo? Ushanielewa? Lakini wajinga walikuwa wanajua huyu anamtegemea Makonda, anamtegemea Nkomaku, hawa wote wapo. Sasa mbona ngoma bado kinanuka,
Bendera bado inapepea
bado inapepea hii mpaka tone la mwisho
mpaka siku ya mwisho.
Yani.
So far utawala wa hayati John Pombe Magufuli ulikuwepo pia, na wewe uliona jinsi ambavyo alikuwa anapambana na vitu vingi pia umevizungumza.